Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ameongoza waumini wa dini ya Kiislamu katika dua maalum ya hitma iliyosomwa huko katika msikiti wa Ijumaa Mkwajuni, Kidombo, mkoa wa Kaskazini Unguja. Dua hiyo inayokwenda sambamba na maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni utamaduni wa muda mrefu uliowekwa na wakazi wa kijiji hicho, ambapo kila ifikapo mwezi kama huu wa mfunguo sita hufanyika hafla hiyo ambayo huwakusanya wanakijiji wa eneo hilo pamoja na wale wa maeneo jirani, wakiwemo wenye asili ya kijiji hicho wanaoishi mjini kwa ajili ya dua na maulidi hayo. Katika dua hiyo iliyosomwa katika msikiti wa Ijumaa Mkwajuni Kidombo, viongozi mbalimbali wa dini, vyama vya siasa, serikali na wananchi walihudhuria, akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi, pamoja na viongozi wengine wakiwemo wastaafu. Mapema akisoma hutuba ya Ijumaa, Sheikh Musa Haji Makame alielezea dhamira ya Mwenyezi Mungu kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kuja kubainisha haki na kukataza maovu, sambamba na kufunza umma namna ya kuzitekeleza haki hizo pamoja na malipo yake.
Na rehema hii ni pale ambapo alipotuongoza haki tukaijua na batili tukaitambua, na pia akatufunza namna ya kuitekeleza haki hiyo, na pia nini tutapata baada ya kuachana na haki hii. Ziko haki nyingi, lakini miongoni mwayo tutaifanyia mfano ya swala. Swala kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hatukuwa ni weledi wa kuitekeleza swala, lakini yeye ndiye aliyewaambia maswahaba zake, sallu kama raaitumuni usalli.
Wakati huo huo, Alhaji Dr. Mwinyi aliungana na viongozi wengine kwenda kumsalimia na kumjulia hali Rais wa Zanzibar mstaafu wa awamu ya tano Alhaji Dr. Salmin Amour Juma nyumbani kwake kijijini kwao Mkwajuni Kidombo.
يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما.